Wale ambao hawajabahatika kuwepo jana, tunajifunza somo linalosema Petro alimuuliza Yesu akamwambia, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Na niliweza kutoa maelezo mafupi kwamba Petro alikuwa yeye ni mvuvi wa samaki pamoja na wenzake wale watatu, jumla wanne. Tuliangalia wachache, lakini tulimuona na Mathayo, na yeye alitoza ushuru. Alikuwa ni mtu mwenye pesa kama tunavyofahamu, hata Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Alipokutana na Yesu akasema, wale wote niliowadhulumu nitawarudishia. Na anasema atatoa mali zake kwa maskini, na wale aliowadhulumu atawarudishia mara nne. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwamba ni watu wenye pesa. Na nikawa nimezungumza nikasema hata na sisi tumekuja kwa Yesu, lakini kulikuwa na mambo tuliyokuwa tunayafanya huko nyuma, hata kama yalikuwa mabaya, lakini yalikuwa yanatusaidia. Sasa tumeokoka, tumeacha. Sasa na sisi tunajiuliza, na sisi tutapata nini? Au tunapoteza tu muda? Watu kama nilivyotoa mifano jana, we mpaka pepo linagoma kutoka eti kwa sababu tu mtu anakula anamega matonge makubwa. Yaani uonevu ni kila mahali. Sasa na matukano tunayoyapata haya, tutapata nini? Kwa hiyo leo nataka tuende kuona kwa sehemu kidogo sana, kwa sababu mpaka tutakapomaliza hata majibu hayatatoka, lakini tutakwenda kuona kwa sehemu kidogo kama tunajibiwa katika ule mstari unaofuata wa 28. Sasa Yesu anawajibu, anawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi. Kwa hiyo hapa Petro ni kwamba ni kama yeye alikuwa tu ameuliza swali, lakini kumbe kulikuwa na wanafunzi wengine ambao wakati Petro anauliza hili swali walikuwepo. Kwa hiyo ni kama alikuwa anauliza kwa niaba yao. Kwa hiyo sasa Yesu inabidi atoe majibu, maana mtu anapouliza lazima umjibu. Anasema sasa, jamani, ninyi mlioacha vyote mkanifuata. Anaambia ninyi mnaonisikiliza, ambao mlikuwa wavuvi wa samaki, mlikuwa mnafanya kazi zenu, mlikuwa mnafanya biashara zenu, muda mwingi mlikuwa mnautumia kwenye mashamba. Anasema nyinyi hapa ambao dunia inawasema vibaya, wakati mwingine mtu anaweza akaonewa bila kosa kwa sababu tu ameokoka. Mtu anaweza akasingiziwa kesi kama Yusufu, mke wa Potifa alimpenda, lakini Yusufu alikuwa na msimamo. Mwanamke akamlazimisha alale naye, mwanaume akaona akimbie, akaacha koti. Lakini alivyokuja Potifa, mke wake anamshtaki, anasema huyu Mwebrania uliyemleta kwa kweli ana tabia mbaya. Yaani hapa nimenusurika kunibaka na koti hili hapa, yaani nimejitahidi. Lakini kiukweli kutokana na maelezo ya kwenye Biblia yanavyosema, yeye ndio alikuwa amemtamani. Lakini akasingiziwa, akapelekwa gerezani huko, akafungwa, ingawaje Mungu alimtokea huko huko. Kwa hiyo Yesu anawaambia ninyi ambao mnasemwa vibaya huko, mnaonewa, wakati mwingine mnachukiwa. Na hata Yesu alipokuwa anaeleza kuhusu siku za mwisho, alikuwa anaongea na Waisraeli, alikuwa anaongea na taifa la Israeli. Anasema nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Tena anasema watawaua. Sasa wale ni Waisraeli. Lakini hata sisi, inawezekana ulikuwa mtoto mpendwa kabisa kwa wazazi wako, lakini kitendo tu cha kuokoka umekuwa kama adui. Hawakupendi tena.
Hawakuthamini tena, kwa sababu hata Yesu mwenyewe ndugu zake wa tumbo moja wakasema huyu jamaa karukwa na akili. Lakini Yesu alikuwa hajarukwa na akili kama tu wewe na mimi ambavyo tu nzuri tu tuna akili zetu timamu. Kwa hiyo Yesu anawaambia, jamani, ninyi mnaofanyiwa mambo hayo, ninyi mnaonisikiliza, ninyi mliokuwa mnavua samaki. Jamani, na Yesu anaelewa kabisa alipokuwa anawaita hawa watu, anajua kabisa hawa watu walikuwa wanavua samaki. Anajua kabisa Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru, anajua kabisa kila mtu alikuwa na kazi yake. Sio kwamba alikuwa hajui, kwa sababu katika Luka 12:7 anasema yeye anajua mpaka idadi ya nywele zetu. Yaani anajua kwamba wewe una nywele ngapi, nani ana nywele nyingi, nani ana nywele chache, anajua. Kwa hiyo alikuwa anafahamu kabisa. Alikuwa anafahamu kabisa hawa watu ni watu wenye familia, wana watoto, wengine wameoa. Alikuwa anafahamu. Kwa hiyo sasa anawajibu hawa watu kwamba nyie mnaonisikiliza, nyinyi ambao huko nje mnaonekana wajinga, mnaonekana hamna akili, mnaonekana kama washamba fulani, mnaonekana ni watu msioenda na mambo ya kisasa. Anasema nyie nawaambia, kama nilivyosema jana, nikasema jamani, mtu unaweza ukawa una akili zako tu nzuri, unafanya mambo yako, lakini tu kwa sababu umeokoka, labda ni kwa sababu nuru na giza havikai pamoja. Lakini inawezekana yani labda hapo kama utaheshimiwa sana na ndugu zako, labda uwe una pesa nyingi kushinda wao, kwamba hapo sasa hakuna namna, inabidi wanyenyekee kwako. Lakini kama tu una maisha ya kawaida, unakula matembele kama mimi, yani unaonekana tu kabisa yani wewe huna maana, hata kama utatoa point kama nilivyosema jana. Mara nyingi tunaonekana watu tuliokoka ni kama wajinga. Ila Biblia mimi inanifurahisha, inatutia moyo. Katika Isaya 35 mstari wa 8 anasema na hapo patakuwa na njia kuu na njia, na itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapoonekana kuwa wajinga, hawatapotea katika ile njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtazamo wao wanatuona kwamba sisi ni kama wajinga, ni kama hatuelewi vile, yaani tunaonekana kama hatufai. Lakini anasema pamoja na kwamba tunaonekana kuwa ni wajinga, anasema hatutaweza kupotea kabisa kabisa. Tunaonekana kama tunapoteza muda badala ya kufanya shughuli zetu. Na watu yani mimi huwaga nashangaa kitu kimoja, kwa sababu mtu akiwa hajaokoka utakuta Jumatatu mpaka Jumapili lazima aende kwenye kilabu anywe pombe. Yaani hiyo ndio ratiba yake. Ila sisi tukisema kwamba baadhi ya siku tunakuja kanisani, tunaonekana hatuna akili. Yaani mimi huwaga hapa najiuliza na wala huwaga sipati jibu. Kwa hiyo Yesu anawaambia nyinyi mnaoonekana kwamba mnapoteza muda, hamna shughuli za kufanya, ni kama tunazurura. Tena huwaga wanatudharau. Nakumbuka wakati tuko Sinza miaka ya 80 na ngapi, basi tukagawana vikundi kwenda kushuhudia. Sasa si unajua walokole wa Mzee Nuhu, hiyo kulambia mkanda nje ilikuwa haipo. Yaani mtu tu anavaa nguo za kiasalasala, kiatu cha kiasalasala.
Kaenda kwenye jumba kubwa lina geti kubwa, kaenda kagonga hodi. Walikuwa vijana wawili, wakakaribishwa ndani. Sasa kwa jinsi walivyokuwa wanaonekana, yani walionekana walokole hawa, yani ni njaa tu, yani nguo walizokuwa wamevaa, walivyokaa kiasara sara, wenyewe wamekwenda kushuhudia. Walipoingia tu ndani wakasalimia, tumekuja tumewaletea habari za Yesu. Akasema sawa. Akaambia mama, hebu wape kwanza chakula wale, afu ndo watushuhudie. Jamaa nao bila hekima wakapiga msosi wakamaliza, wakapewa maji ya baridi wakanywa, wakapewa na soda wakashushia. Sasa wewe umeshakula vya kwao, hivi hapo utakuwa na ujasiri wa kuzungumza chochote? Kilichobaki tu, jamani, basi tulikuja kuwatembelea tuombe. Akamwaga baraka pale, hakuna hata neno moja aliloshuhudia. Kwa hiyo yule walipofika walionekana tu, yani hawa ni njaa tu, yani walipoonekana yani wamechoka choka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dharau ambazo tunakuwa tunazipata. Lakini hapa Yesu alikuwa anazungumza, nimesema, na wanafunzi wake aliowaita wakakubali kuitika. Kwa hiyo ni sawa na kusema kwamba hata Yesu leo anazungumza na sisi, yani kama alivyowapa jibu wale, na sisi pia anatupa jibu kwamba haya mambo yote tunayokutana nayo sasa tumeamua, tumeshuhudiwa, tumekubali kuokoka, sasa tunafaidika na nini kwenye huu wokovu? Kwa hiyo pia anazungumza na sisi. Kwa hiyo akaanza kwa kusema kwamba Yesu akajibu akaambia, amini nawaambia ninyi mlionifuata mimi. Anasema amini sasa ninawaambia. Yaani ni kama alikuwa anasema Petro, unachokisema ni kweli kabisa kwamba mmeacha vyote mmeamua kunifuata. Ni kweli kabisa, najua kwamba mna familia inawategemea na nyinyi mlikuwa mnategemea uvuvi. Anasema najua kabisa hata we Mathayo ulikuwa ni mtoza ushuru. Mtu anamtoza kuliko inapotakiwa, anarudi nyumbani ana mahera mengi. Anasema najua kabisa, yani naelewa kabisa kwamba unachokiuliza ni sahihi. Kwa hiyo anasema sasa, amini ninawaambia. Kwa hiyo ni kwamba ni kama Yesu alikuwa sasa anawahakikishia kwamba kile atakachokwenda kukisema kitakuwa ni cha kweli. Na tunafahamu kabisa Yesu ni mkweli, hasemagi uongo, maana yeye ni njia, alafu na yeye ni kweli na neno lake ni kweli. Kwa hiyo ndio maana ametangulia kwa kusema kwamba amini ninawaambia kwamba sasa kama mlikuwa hamjui, kama mlikuwa mnaona mnapata hasara, kama mlikuwa mnaona mnapoteza muda, kama mlikuwa mnaonekana kama ni watu msiofaa, sasa ninakwenda kuwapa majibu. Sasa tulisoma pale A. Sasa B anasema katika labda tusome mstari mzima hapo. Anasema Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Yesu anaanza kutoa majibu kwamba nyinyi mlionifuata mimi, mlioacha vyote, kitu cha kwanza kwamba atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Lakini wapendwa wangu, hiyo ahadi aliyoisema Yesu sio ya leo wala sio ya kesho. Ijayo ulimwengu mpya. Kwa hiyo ina maana inawezekana isiwe ulimwengu huu. Ila tutakuja kuangalia, usijali, hiyo nitalifafanua vizuri kesho. Lakini hapo nachotaka kusema kwamba Yesu alianza kwanza kuelezea mambo yaliyo kwanza ya muhimu. Hakuanza kwamba jamani, nyie mlionifuata mimi mtapata mabodaboda, mtapata vibajaji, mtapata sijui mavitu gani. Kasema katika ulimwengu mpya, ule mpya, tutakuja kuona huo ulimwengu mpya ni upi, ni lini na inakuwaje. Kwa hiyo alianza kwanza na mambo ya muhimu. Si unajua hata wewe jamani, unapokuwa umepata, hata kama huna familia, una familia, unapofanya kazi umepata mshahara, si lazima uanze na mambo muhimu ya kufanya. Kama watoto wanasoma, inabidi uanze kwanza karo ya watoto wa shule, mambo yanayohusu watoto. Kama umepanga, kinachofuata ni kodi ya nyumba. Halafu baada ya hapo, kama ni mwaminifu kulipaga madeni, unalipa videni vidogo vidogo. Sasa ndio zinazobaki. Sasa ndio mama, hapa tunafanyaje? Kama mliweka bili ya maziwa, mnafanya haya, zinazobaki ndio mtajua sasa mfanye mengine. Kwa hiyo mnaanza kwanza kipaumbele. Kwa hiyo hata na Yesu hivyo hivyo alipokuwa anatoa haya majibu, akaanza kwanza kuelezea mambo kwanza ya kiroho, maana hayo ndiyo ya muhimu, kwa sababu hayo asipoyaeleza hayo, hiyo ahadi ya kwamba mtaketi katika viti 12 haitatimia. Sasa ili ukaipate hiyo ahadi, ndio maana ameanza na mambo ya kiroho. Ndio maana ukisoma pale mstari unaofuata wa 29 anasema kila mtu aliyeacha nyumba, aliyeacha baba, aliyeacha ndugu wa kike na wa kiume, aliyeacha mama, aliyeacha watoto na aliyeacha mashamba kwa ajili ya jina langu, hapa atapata mara 100 na kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo akaanza kwanza na mambo ya muhimu. Sasa mimi huwaga nashangaa, unaenda makanisa mengine kila siku kuanzia Januari mpaka wanafunga mwaka, watu tu ni mafanikio tu ni mafanikio. Badala watu waelezwe kule wanakoenda wanatakiwa waweje, sifa za watu wanaokwenda kule wanatakiwa waweje, ili kwamba watu waweze kutengeneza. Lakini watu ni mafanikio tu ni mafanikio. Yaani hatari itakayokuja kutokea ni kwamba ni wachache watakao kwenda kumwona Mungu, kwa sababu watu hawaelezwi kwa usahihi kwamba jamani, kule mnakotakiwa kwenda mnatakiwa muweje. Kwa hiyo Yesu alianza na mambo ya kiroho kwanza, na mambo ya muhimu kabisa ya kwamba mlionifuata mimi katika ulimwengu ule, kuna ahadi pale anaizungumza. Na ndio maana wapendwa wangu, jana nilipokuwa nimetoa mfano ya kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba. Mtu alipoiona akaificha, na kwa furaha akaenda zake akauza vyote alivyo navyo, alafu akaenda akalinunua lile shamba. Sasa ule mfano ndio maana nasema umefanana, umefananishwa, yani kuonyesha ya kwamba ufalme wa mbinguni ni kitu cha muhimu sana, na ni kitu ambacho kwa sisi watu wa Mungu tunatakiwa tukitamani kuliko vitu vyote tunavyovitamani. Yaani vyote unavyoona kwamba maana unavyoona vinasaidia, yani kitu cha kwanza utamani kwanza ufalme wa Mungu. Na ndio maana katika Mathayo 6:33 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote ndipo mtakapozidishiwa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, wapendwa wangu, ni kitu cha sana. Mimi hata pale kanisani, yani nawaangaliaga watu, najuaga kabisa kwamba huyu amedhamiria kwenda mbinguni Au huyu tu yupo kwa ajili ya mikate. Kwa sababu kama wewe unampenda Mungu na ufalme wa Mungu ni kitu cha thamani, ndio maana akasema kwamba yule jamaa akaenda akauza vyote alivyo navyo. Yaani kuonyesha kwamba yani vile vitu vilivyokuwa vya maana, vya thamani, ulivyokuwa unaona kama vinakusaidia, yani hivyo unaachana navyo, unashughulika na kitu kimoja tu ambacho ni kuupata ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unajua kabisa kwamba yani huyu amedhamiria, yani mimi huwaga sipati shida, wewe haiwezekani kweli unautamani ufalme wa Mungu mwezi mzima uonekani kanisani. Sawa, najua kuna kazi nyingine zinaweza zikakusababisha usipate nafasi, lakini mtu anakosa mpaka Jumapili. Mimi nawaambiaga pale kanisani mambo ya kuja ukisema haleluya, yani mimi nampenda Yesu sana, yani anaanzia mwanzo wa ukuta mpaka mwisho, yani anampenda Yesu sana. Mimi nikawaambia kama wiki hiyo haujaja kanisani alafu unakuja hapa nampenda Yesu sana, nakuja na kutoa kwa mikono yangu na kuweka kule nyuma. Maana huwezi ukasema unampenda Yesu sana wakati mambo ya Mungu huyajali. Maana yake ukipenda huwa si upende na boga lake. Sasa wewe unampendaje Mungu alafu mambo yake huyataki? Wewe unataka kutuongopea si watu wazima na akili zetu bwana. Kwa hiyo Yesu alitangulia na mambo ya muhimu kabisa. Kwa sababu jamani, yani wewe ukifanikiwa mambo ya rohoni, au niseme mambo ya rohoni ukiwa vizuri, yani mambo ya mwili yanajileta yenyewe yenyewe kabisa. Kwa sababu gani? Unapokuwa uko vizuri kiroho, manake wewe utakuwa unajitahidi kufanya mambo ya kumpendeza Mungu. Sasa kama ukimpendeza Mungu, wewe unafanya ya kwake, atakuacha solemba kweli? Haiwezekani. Hapo ndo tunapokosea. Kwa hiyo wewe unapoweka mambo yako mbele, Mungu anakuangalia. Yaani wakati wa shida unang'ang'ana. Tena kwenye Mithali anasema siku ya msiba wako, siku ya matatizo yako, mimi nitacheka. Atakuwa anakuangalia tu. Sasa Mungu hatishiki. Mtu anakuja kanisani analia, anagalagala, hata kavaa nguo nyeupe eti aonewe huruma. Yaani we kama hujafanya ya Mungu, Mungu hawezi kufanya ya kwako. Kwa sababu Biblia inasema anachopanda mtu anatakiwa ndio akifanyaje. We umepanda mpunga alafu ukavune nazi, uliwahi kuona wapi duniani? Kwa hiyo na ndio maana Yohana alikuwa anamwandikia Gayo, mzee Gayo, anamwandikia kwamba nimpendaye katika kweli, katika ile waraka wa 3 mstari wa kwanza na wa pili. Akasema naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanyaje? Kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa wewe rohoni, ukiyaweka mambo ya Mungu mbele, yani ya kwako Mungu lazima atashughulika nayo tu. Yani hiyo ndio kanuni ya Mungu. Ngoja nikupe mfano mzuri. Kwa mfano, wewe unafanya kazi, unataka Mungu akubariki. Sehemu yako ili Mungu ashughulike na mambo yako na afya yako na kazi yako, lazima utoe fungu la 10, si ndivyo? Sasa wewe fungu la 10 utoi, halafu akisema jamani, haya anayetaka Mungu ambariki kwenye biashara yake, nakwambia watu mbio jamani. Tena wachungaji wanaposemaga atakayekuja wa kwanza ni mabaraka yote atayapata. Mtu anatoka mbio mpaka anataka akwae na wenzake. Wewe utoe fungu la 10, hata ukija polepole, hata ukija mbio, hata ukiombea na maaskofu 50, haubarikiwi ng'o. Kanuni ni kwamba fanya kwanza ya kwake ili kwamba na yeye ashughulike na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu yeye alianza mambo ya muhimu ya kiroho, mimi naomba ndugu zangu wapendwa, na wewe jifunze katika maisha yako kwamba mambo ya Mungu yawe ya kwanza. Siku moja niliongea na mtu mmoja pale kanisani. Kila Jumapili anaenda kwenye kikao cha ndugu. Wanakaa, wanaanza saa 4, wanamaliza saa 10. Jumapili ya kwanza. Jumapili ya pili Nikamfuata yule mpendwa, nikamwambia sasa mpendwa, katikati huonekani, halafu kila Jumapili mna kikao cha ndugu. Nikamwambia ndugu yangu, mwisho wake utakuja kufa kiroho. Hebu wewe niambie, kaa wiki moja bila kula, halafu manake bora hata ukifunga Mungu atakutia nguvu. Yaani usile usinywe wiki moja, kama utakuwa hai utakufa. Nikamueleza, akasema sasa wale ni ndugu zangu, sasa nikifanyaje nitaonekana kama nimejitenga. Wiki ya tatu, wiki ya nne. Yaani ninavyokuambia alishaga muacha Yesu long time. Yaani mpagani kabisa. Kwa sababu gani? Ametanguliza mambo ya familia, ndugu zangu watanielewaje? Jamani wapendwa, yani wakati mwingine watu wasiookoka hawawezi wakatuelewa. Kuna mchungaji mmoja alitoaga kali, da hiyo nikasema hata hiyo, hata mimi nafikiri hilo zoezi lingenishinda. Alifiwa na babake mzazi, alikuwa anauguliwa. Alivyo kaugua yule mzee akavuta siku ya Jumapili saa 12 asubuhi. Jamaa akachukua shuka, kamfunika vizuri, kamweka kitandani, kafunga chumba, chukua Biblia yake kanisani. Waenda huko kanisani kama kawaida, anapiga pambio, anaimba, anaruka, watu hawajui. Wakamaliza, baadaye karudi nyumbani. Ndo akalianzisha. Huyu mtu amefariki saa ngapi? Sasa alifariki kabla sijaenda kanisani. Yaani watu walimshangaa, mimi mwenyewe nimeshangaa, nikasema leo hata mimi kwa kweli lingenishinda. Lakini alilifanya hivyo, anasema sasa hata kama ningebaki hapa bado angefufuka, asingefufuka. Mimi nakumbuka babangu alivyofariki, tukaenda nyumbani, tukazika, tukamaliza. Sasa nikamwambia mchungaji, nyinyi inabidi mtangulie, mimi siwezi kuondoka mapema, angalau nikae siku mbili tatu, maana haiwezekani tunazika alafu na kuondoka, italeta picha mbaya. Basi mamangu akaniita, akaniambia mwanangu, naondoka uondoke. Nikamwambia sasa nitaondokaje, ndio tu wakati tumetoka kuzika. Kwa hiyo nataka nikae siku mbili tatu. Akaniuliza ukikaa atafufuka? Nikamwambia hatafufuka. Hela ulizotupa wewe si utakuwa umekopa? Tunatakiwa uzirejeshe. Kwa hiyo wewe kwa kukaa hapa unafikiri utaongeza nini? Nikamwambia watu hawatanielewa kwa sababu tumetoka kuzika. Kasema sasa wakuelewe wasikuelewe, nini kitaongezeka? Nikamwambia hakuna, kapande gari. Nikachukua kimkoba changu na nikaenda nikapanda gari. Kwa hiyo ninachotaka kusema jamani, mambo mengine ya kiroho wakati mwingine ukiyafanya, ndugu wanaweza wasikuelewe. Wanaweza wasikuelewe kabisa, lakini jifunze kuyafanya mapenzi ya Mungu kwanza, kama Yesu anavyotuonyesha. Wakati fulani Yesu alipokuwa anazungumza na yule mwanamke Msamaria, wakazungumza, wanafunzi wake walienda kutafuta chakula huko. Basi baadaye wamerudi, we bwana umekula? Akasema sijala. Akamwambia mimi ninacho chakula. He, kuletea wakati si ndo tulienda mjini. Akasema, ukisoma hilo Yohana 4:34, anasema chakula changu ndicho hiki, niafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Alikuwa anajali kufanya mapenzi ya Mungu, yani haijalishi watu watamuelewaje. Ndio maana kalichoropoka suka akiwa na miaka kwenda kwenye ibada. Wazazi wanakuja, yani si tumekutafuta na ndugu zake, tumekutafuta, mama alipotea siku tatu, ulikuwa wapi? Kaambia ala, nyie hamjui kwamba imenipasa kuwemo nyumbani mwa baba yangu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, wakati mwingine kufanya hivi unaweza ukaonekana ni kama mjinga fulani. Mambo ya kiroho ni magumu, wakati mwingine ni mepesi kwa sisi. Wewe unaonaje imefika nyinyi hapa ibada nilisikia mnaanza saa 11. Inafika saa 11 kasoro dakika 5 unataka ufunge wewe kwenye ibada, alafu wateja 10 wameunga tera hivi. Sasa hapo inahitaji ujasiri. Utafunga uache wateja na wewe hujauza toka asubuhi? Au utasema ngoja kwa leo niwahudumie, halafu siku ya ibada ya kesho sasa nitawahi mapema. Halafu shetani alivyo mjinga, unawahudumia muda umeisha. Kesho umejipanga saa 11 huwa umeshafika kanisani, saa 10:30 wateja wamepanga. Sasa hebu niambie, kama ndio una watu wanakuangalia unasema jamani, sasa hivi muda wa ibada naomba labda niwahudumie nitakaporudi. Unafunga, wateja wanaondoka na watu ambao hawajaokoka wanakuangalia, watakuona wewe una akili timamu. Lakini kwa mambo ya rohoni ni lazima ufanye hivi. Ndio maana katika Wakorintho wa kwanza 4:13 Paulo anasema jamani, wakati mwingine anasema tunaudhiwa, lakini anasema tunasingiziwa, tunaonekana kama takataka za dunia kabisa, yani tunaonekana kama hatufai. Lakini tumeshaambiwa kwamba hapa Yesu ameanza kutupa majibu taratibu. Yani kama Vodacom anavyosema, kuna msemo anasemaje? Yajayo yanafanyaje? Yanafurahisha. Kwa hiyo mimi nakuomba tujitahidi kuhudhuria hiyo semina ili tujue kwamba Yesu anatutiaje moyo katika mambo haya. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba ahadi hii ya kwamba katika ulimwengu mpya tutaketi naye tena, tutaketi katika viti 12 katika ule ulimwengu mpya. Kama nilivyosema, ahadi hii ni ahadi ijayo, sio ya leo wala sio ya kesho. Alafu na Mungu naye wakati mwingine anatuambia mambo, lakini ni mambo ya mbele sana, kwa sababu hataki kufanya haraka. Maana akifanya haraka, wapo wengine watajifanya wa kiroho, kumbe tu waongo. Kama vile alivyoalisha, ukisoma ile Yohana 6, watu wakalishwa mikate bwana, watu 5,000 bila kuhesabu watoto wala wakina mama. Watu wamepiga mikate wakashiba na vikabaki vikapu 12. Yesu akaenda sehemu nyingine akapanda mashua. Akakuta wale waliokula mikate wameshatangulia zamani. Yaani walipanda sijui boti gani. Yaani Yesu wakati anajipanga aondoke, mkutano umeshajaa. Akaambia, Rabi, umekuja tena na huku? Akaambia, nyinyi acheni zenu hapa. Yaani nyinyi hapa mmekuja hapa tu, mmefuata tu ulaji, mmefuata tu mikate. Mnajifanya mnanipenda, mkala mikate mkashiba. Maana walitaka wamfanye awe mfalme ili kwamba tu wakiwa na njaa, mzee anaagiza gunia la mikate linashuka wanakula. Mzee sasa hivi tunatoka soda, makreti ana soda anashuka anakula. Akasema nyinyi sio kwamba mnanifuata kwa sababu mnanipenda, nyinyi kwa sababu mnafuata mikate. Kwa hiyo Mungu ameweka ahadi hiyo mbali kabisa ili aone kwamba yani hata wale waliokuwa wanajifanya wameokoka okoka, wanajichanganya, wanajifanya mmoja wateule, itafika mahali watashindwa tu, kwa sababu kuna vikwazo vingi vitakavyotokea, na kupitia vile vikwazo ndipo Mungu atakapojua kwamba ni nani aliyo upande wake. Na ndio maana alitoa mfano kwamba kuna watu wawili, mmoja alijenga nyumba yake juu ya mchanga, akajenga vizuri, ikarembwa vizuri, kaweka finishing vizuri, kila kitu kaweka vizuri. Watu walijua hii nyumba ni bomba kabisa. Kwa hiyo ilikuwa haina kasoro, ilikuwa tu sawa na mwenzake yule aliyejenga kwenye mwamba. Lakini kilichokuja kutofautisha baba, mafuriko yalipokuja, upepo ulipovuma, mvua ilipo, mafuriko yalipokuja, ndio watu wote wakajua, ha, kumbe hii nyumba jamani ilijengwa juu ya mchanga. Kwa hiyo wakajua kwamba nani alijenga kwenye mchanga, nani alijenga juu ya mwamba. Lakini kabla mvua haijaja zote zilionekana ni safi. Kwa hiyo Mungu ameweka mbali makusudi ili kwamba katika maisha ya kuishi hapa michekecho itakayotokea watajulikana, maana washindi ndio watakaoenda kuketi pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio kirahisi kama tunavyofikiria, ila ni rahisi kama utaamua. Kwa hiyo ahadi hii itakuwa ni ahadi ijayo kabisa. Lakini hii ahadi, ndugu zangu wapendwa, inategemea unaishije hapa duniani. Yaani hatima ya maisha yako na kule unakotamani hiyo ahadi ije ikukute na wewe, inategemea hapa hapa umeishi vipi, uhusiano wako na Mungu ukoje, kwamba unampenda Mungu kikweli kweli au umefuata mikate.
Utakuwa tayari kuvumilia magumu yatakapokuja kwa ajili ya huyo Yesu? Kwa hiyo ameweka mbali ili ya kwamba aendelee kuchekecha taratibu, ili ya kwamba watakaofanikiwa kuifikia ile ahadi basi ni wale waliopambana vikali sana na wakakubali kushinda, wasijichanganye na dunia. Kwa hiyo hii ahadi inategemea hapa wewe unaishi vipi, maisha yako yakoje. Hata kama iko mbali sawa, lakini je, ikitokea Bwana amekutwaa leo na maisha yako yako shagala bagala? Situmaye kusoma mfano wa tajiri na Lazaro katika Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka wa 31. Mimi nakupa story inafahamika. Tunaambiwa kwamba kulikuwa na tajiri mmoja aliyekuwa anakula kwa anasa na alikuwa anavaa nguo za zambarau. Lakini kulikuwa na maskini mmoja aliyeitwa Lazaro. Huyu jamaa alikuwa na vidonda na kula kwake alikuwa anakula makombo yaliyokuwa yamebakizwa na yule tajiri. Tena mbwa alikuwa wanakuja wanamlambalamba vidonda vyake. Lakini mwisho wa siku yule Lazaro akafa. Na kwa sababu alijiweka vizuri hapa duniani, pamoja na kwamba ni kweli hakuwa na pesa, alikuwa anakula makombo. Na sielewi hata nguo alizokuwa anavaa, alikuwa anavaa nguo za namna gani. Yaani yule tajiri alikuwa na roho mbaya aisee. Kwani ilikuwa ni shida gani tu hata kuchukua kisahani cha plastiki kwamba mwekeni akale hapo nje? Yaani mtu anakula anayadondosha chini, Lazaro ndo anaanza anafagia fagia anakula. Sijui kama nyumba ilikuwa na michanga, lakini kwa sababu ni bosi itakuwa ilikuwa na simenti nzuri. Lakini yale makombo makombo jamaa ndio alikuwa anakula. Lakini kilichonifurahisha kwa Lazaro, pamoja na umaskini wake, pamoja hakuwa na nyumba, pamoja alikuwa anakula makombo, pamoja na kwamba alikuwa na madonda, maana inaonekana hata kwenda hospitali pesa alikuwa hana. Lakini huyu jamaa sifa kubwa moja aliyokuwa nayo, aisee, alitunza uhusiano wake na Mungu. Yaani madonda hayakuwa kikwazo. Hakuwa kikwazo kabisa kabisa, yani pamoja na madonda, yani angekuwa mwingine, najua wapendwa siku hizi hawanijali, hawaniangalii, hawana upendo. Yaani upendo tunao, wewe pambana na hali yako. Kama Bwana atatubariki basi likikupata unaumwa tunaweza tukachangishana, lakini ikitokea haipo, yani wewe ng'ang'ana na Yesu, usije ukamkosea Mungu kwa ajili ya kulituhumu kanisa la Mungu, lakini kumbe unatakiwa umuombe Mungu. Kwa hiyo yule jamaa alivyokufa moja kwa moja kifuani kwa Ibrahim, tap, katulia pale. Yaani kama anabembea. Hatima ya maisha yake ilikuwa nzuri kwa sababu alijilinda na dunia pasipo mawaa, hakuishi maisha ya kujichanganya. Kamaliza vizuri kabisa, anasubiri tu ahadi itakapofika kwenye ulimwengu mpya atakuwa mmoja wao. Lakini tunaona yule tajiri pamoja pesa aliyokuwa nayo, alikuwa anakula kwa anasa, alikuwa anavaa nguo za zambarau. Unajua nguo za zambarau na nyekundu wanavaa watu matajiri. Sisi huku kwetu huku, yani we hata kama umepanga chumba cha udongo mtu anakupigia tai nyekundu. Lakini wenzetu huko nje huwezi ukavaa kitu chekundu kama wewe ni choka mbaya. Lakini sisi huku tunajivalia tu. Hata mimi mwenyewe nina gauni langu jekundu, hela sina lakini navaa. Lakini zile rangi ni special kwa ajili ya watu wenye pesa zao. Kwa hiyo jamaa alikuwa anakula vizuri. Na ndio maana nimekwambia hivi, wewe kama mtu wa Mungu jali sana mambo ya rohoni. Kwa sababu kama utajali ya mwilini ukasahau ya rohoni, ndio litakupata kama la huyu tajiri. Biblia inasema huyu tajiri naye mwisho wa siku naye akafa akazikwa. Baba alipoenda kituo cha kwanza, tap, mahabusu. Kuzimu. Yuko. Achana na swaga za zamani walizokuwa wanatuongopea. Mimi niliwachekeshaga hata pale kanisani mwaka 90 alikujaga Mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Julius Mganda, akaja pale akasema, bwana sijui ukazungumza na nini. Yule jamaa, yani Biblia ilikuwa kichwani. Sasa hata sielewi, mimi nilienda kuzimu, shetani kwa bosi wangu kutoka yeye, mimi ndio nafuata. Sasa wakati walokole wa siku zetu tulikuwa wajinga ndugu yangu. Basi tukaambiwa, akatujaza maneno. Tukasema kweli kule kuzimu kuna viwanda, kule kuzimu kuna saluni, kule kuzimu kuna supermarket, kuna viwanja vya ndege, na si kweli tunakubali. Yaani ule ulikuwa ni upumbavu, ni uongo, kwa sababu huyu tajiri wakati yuko kule alikuwa analalamika. Biblia inasema akamwona Ibrahimu kwa mbali, alipoyainua macho yake akamwona Ibrahimu kwa mbali, akasema, Baba Ibrahimu, kwanza nihurumie kabla ya yote, halafu naomba umtume Lazaro achovye ncha tu ya kidole au burudishe ulimi wangu, maana ninateswa na moto huu. Alafu Ibrahimu anamwambia, sasa mwanangu, wewe kumbuka ulipokuwa duniani wewe ulipata mema, si ulikuwa unafanya mambo mazuri? Na huyu mwenzako naye yalimkutaga mabaya huko, alikuwa anakula makombo yako, lakini alijitunza, yuko hapa sasa anafarijiwa, anabembea kifuani mwa Ibrahimu. Kwa hiyo na wewe sasa inabidi na wewe uteseke, wewe ulipata mema, sasa hivi zamu yako kupata mabaya. Mwenzako alipata mabaya, na yeye sasa hivi yuko hapa anafarijiwa. Kaanza kujitetea, basi jamani, nina ndugu zangu watano, basi umtume aende akawashuhudie. Umtume unamtuma nani? Hati ya maisha yako yanategemea wewe, mahusiano yako yakoje wakati huu. Kuna mtu mmoja katika, karibu namaliza, kuna mtu mmoja katika kitabu cha Luka sura ya 12, yule ambaye anasema nitavunja ghala zangu, alilima, alafu nafikiri mwaka huu kapanua zaidi, kapata mazao mengi, akasema sasa nitavunja hii ghala yangu, alafu nitaweka mazao yangu humu, alafu kisha nitajiambia roho yangu, sasa una vitu vyema vingi sana, sasa hivi burudika, kula na kunywa. Mungu akamwambia, pumbavu, usiku huu wanaitaka roho yako, na hayo makolokolo yako uliyomwekea yatakuwa ya nani? Ndugu zangu wapendwa, nasema hivi, tunafanya shughuli zetu, tunafanya mambo yetu. Jitahidi sana katika maisha yako kwamba mambo ya rohoni yawe ni ya muhimu kwako kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu mahusiano yako mazuri ndio yatakayokufanya umalize vizuri au umalize vibaya. Kila siku tunatembea tena. Mimi jamani, nilishaga mwambia Mungu, naambia yani Mungu, kwa kweli naomba unisamee. Nimeomba ombi moja kwa Mungu, naomba nisije nikafa kwa ajali. Maana unaweza ukatoka huko nyumbani, mzee kakukwaza, hujatengeneza, naenda zangu picha ndege, unapanda gari, tili kagongana. Wakati wewe hujasamee, umeondoka nyumbani una dukuduku. Unaishia wapi? Kwa hiyo ni kujitahidi sana. Tena ikiwezekana usiwe na neno na mtu, tunza mahusiano, yani mambo yako ya rohoni, yani yawe ya kwanza, yani kabisa unafanya kukamatia hivi, yawe ya kwanza. Yani jali sana mambo yako ya rohoni, kwa sababu hayo ndio yatakayokufanya hatima yako iweze kuwa nzuri. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliwaambia katika Luka 22, 28, 29 kwamba nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea ufalme. Kwa hiyo anasema kwa sababu wale walidumu kwa muda mrefu, yani Yesu alipokuwa anapitia majaribu, alipokuwa anapitia changamoto mbalimbali, anasema hawa walidumu, waliendelea kumpenda ukiachilia mbali yule Yuda Iskariote.
Kwa hiyo akasema kwa kitendo hicho cha kuvumilia na kuwa pamoja nami, anasema na mimi nitawawekea ufalme kama mimi baba yangu pia alivyoniwekea ufalme. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba jamani, hatima ya maisha yako ili ukafikie hii ahadi ambayo sasa kesho ndio tunakwenda kuichambua vizuri kwamba huo ulimwengu mpya ni ulimwengu upi, mambo gani yatakayotokea katika mambo hayo. Sasa kesho usikose, ndio tutaingia sasa kwenye somo lenyewe. Lakini hauwezi ukaifikia hii ahadi kama wewe utakuwa uko Bennett sana, yani umebezi sana mambo yako kwenye maisha haya ya kawaida. Nimekutolea mfano kwamba hata huyu tajiri huyu alikuwa na pesa, alikuwa na maisha mazuri. Inawezekana hata siku ya kufa labda watu walikula na kunywa. Mimi nakumbuka kuna binti mmoja alikufaga pale chuo kikuu, mtoto wa profesa mmoja alikufaga pale, alikuwaga ana mimba, akaenda kutoa ikashindikana, basi yule mtu akafa. Na alikuwa binti pekee. Yaani msiba ulikuwa siku 7. Yaani ukienda kwenye msiba pale unachagua chakula unachokitaka. Yaani hakuna kukupakulia. Unapakua mwenyewe, kama unakunywa bia, kama unakunywa soda, kama unakunywa juisi. Yaani unakula unachokitaka. Yaani pale kulikuwa hakuna masharti, full time chakula kilikuwepo. Kwa hiyo inawezekana hata huyu tajiri alivyokufa, kwa sababu alikuwa ni tajiri, na kwa sababu ni tajiri watu wanajua tukienda pale tutakula, tutakunywa, tutakula chakula kizuri, msiba ukajaa watu. Lakini yeye mwenyewe kaishia kuzimu. Tena ile ndio trailer, ile ni maabusu tu, sio jehanamu. Ile ni maabusu tu, kawekwa rumande yenyewe kabisa. Bado tutakuja kuona, hata kama muda hautatosha, siku nyingine tutakuja kuangalia. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ahadi ipo na hii ahadi ni ya kweli kabisa. Ndio maana Yesu akasema, amini nawaambia ninyi mlioacha vyote mkanifuata mimi. Nawaeleza ukweli, hapo hakuna hata uongo, kwamba katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adam, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Yaani hiyo ndio kwanza tunaanza sasa mambo tutakayoyapata. Ndio maana Paulo alisema mambo yote na hesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Na jana tulipokuwa tumesoma katika Waebrania, tulisoma jana katika Waebrania 10:32 mpaka 35, ule mstari wa 35, hawa watu wanatiwa moyo, wanaambiwa jamani, basi sasa msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu kuu. Yaani wanatiwa moyo kwa haya machangamoto na mnayopitia, kukataliwa, kuzomewa, kuonekana mfai. Anasema jamani, nyinyi msiutupe ujasiri wenu, muendelee tu kugangamana, muendelee tu kukomaa, kwa sababu mwisho wa siku mtapata thawabu. Sasa kesho tutakwenda kuangalia huo ulimwengu mpya ni upi, na huo ulimwengu mpya humu, yaani kuna mambo mazuri hayajawahi kutokea. Alafu na hiyo itakuwa ni trailer, maana sio mbingu mpya na nchi mpya alizosema Yohana. Tutakwenda kuona huo ulimwengu mpya, lakini mambo yaliyoko humo, yani hata mimi natamani kabisa nisikose, yani najitahidi kufa na kupona, maana mambo yatakuwa ni mazuri yasiyokuwa na mfano. Haleluya! Kwa hiyo ili uweze kuifikia haya mambo ambayo tutakwenda kuyaangalia, ndugu zangu, usiishi kama popo. Yaani wewe ujulikane wazi, wewe ni ndege au wewe ni mnyama. Yaani wakati wa kuishi mnyama si mnyama, ndege si ndege. Wakati sasa hivi jamani umekwisha, na Yesu yuko karibu kuja kulichukua kanisa lake. Na hata hivyo unaweza ukaondolewa muda wote. Maana Mungu sasa hivi amecharuka, anaondoa watumishi wake angalau mwaka huu kidogo, lakini mwaka jana na mwaka juzi yani watumishi walikuwa wanaondoka, yani mpaka mtu unakuwa na hofu, hivi imekuwaje? Sasa Bwana asije akakuita hata kabla hujaifikia hii, itakuwa ni mbaya. Maana hii itahusu wote, waliokuwa wamekufa, watakaokuwa hai, yote tutakuja kuelezana vizuri kesho. Kwa hiyo kesho naomba uwahi. Leo nilitaka nizungumze tu haya machache ili kuweka sawa kwa ajili ya kesho, kwamba Yesu yeye alianza kutoa maelezo, akianza kwanza na mambo ya rohoni kwanza, kwa sababu hayo ndio ya msingi Na hayo ndio yaliona ndio yatakayokufanya ukapate nafasi ya kuona mambo tutakayokwenda kujifunza. Kwa hiyo naomba uwe makini, usifukuzane na pesa mpaka kwako mambo ya kanisani yakawa kitendawili. Fanya mambo yako, lakini hakikisha maisha yako ya rohoni yanakuwa namba moja, ili ya kwamba Bwana na yeye aweze kushughulika na mambo yako. Lakini kama utaamua ukafukuzie, sawa, utafukuzia, utapata hela, lakini Marko 8:36 anasema itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote alafu akapata hasara ya nafsi yake? Yaani uwe na mapesa mengi. Wapo walikuwepo kina Michael Jackson, walikuwa na hela, akienda kucheza tu mziki watu wanazimia, wengine mpaka wanakufa. Yaani tu anacheza watu wanazimia. Kwenye msiba wake mambo makubwa yalikuwepo. Lakini mtu kama kamaliza vibaya, hata kama zingeleta kwaya kutoka mbinguni zingesaidia nini? Isingesaidia chochote. Kwa hiyo mambo ya rohoni jali sana, ili hiki tutakachoanza kukiongea kesho uweze ukakipata. Ninaamini ya kwamba nitakapoanza kueleza hata na wewe utatamani kwamba yani ikiwezekana nisikose.